I'd like us to read in the Gospel according to John in chapter 4,
Ningependa tusome Injili ya Yohana mlango wa 4
from verse 1 to 26.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 26. Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka 26. Tasoma. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupitia katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, na uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
I'd like to look at specifically verse 13 and 14.
Ningependa tuangalie mstari wa 13 na wa 14.
In English, Jesus answered and said to her, Whoever drinks of this water will thirst again, but whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst, but the water that I give him shall be in him a spring of water springing up into everlasting life.
Nasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
This is quite an unusual meeting between Jesus and a lady.
Huu ni mkutano usiotarajiwa kati ya Yesu na mwanamke huyu.
But the Bible tells us or shows us that it was not an accident.
Lakini Biblia inatuambia kwamba hili halikufanyika kwa ajali.
It was part of the plan of God
Ulikuwa ni mojawapo wa mipango ya Mungu.
of bringing the gospel not only to Jews but to other groups as well.
Mpango wa Mungu kuleta Injili sio kwa Wayahudi pekee bali kwa watu wengine wa mataifa.
And if we went on to finish the chapter,
Na iwapo tungeendelea kusoma mlango mzima,
we would have seen that many of the Samaritan people received Jesus as their savior.
tungesoma na kuona kwamba Wasamaria wengi walimkubali Kristo kuwa mwokozi wao.
And as you read on into the book of Acts,
Na unapoendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
many more of these Samaritan people became Christians,
Wasamaria wengi walifanyika kuwa Wakristo
all according to God's plan.
kulingana na mpango wa Mungu.
But Jesus is asked a question by this woman.
Lakini Yesu anaulizwa swali na mwanamke huyu.
And those of you who have been here many times before,
Na wengi wenu ambao wamekuwa hapa hapo kabla,
you will know that most of the time when Jesus was asked a question,
mnafahamu kwamba mara nyingi Yesu alipoulizwa swali
he did not give a direct answer.
hakutoa jibu la moja kwa moja.
She asked Jesus,
Huyu mwanamke alimuuliza Yesu,
"Are you greater than our father Jacob?"
alimuuliza, je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Jacob, who built this well,
Yakobo aliyejenga kisima hiki.
which well, in fact, still exists in Israel, and you could see it today if you went there. Yeah.
Kisima hicho kipo mpaka leo hii katika taifa la Israeli, kisima cha Yakobo.
But the question is, is Jesus greater than Jacob?
Kaulizwa, je, Yesu ni mkuu kuliko Yakobo?
He could have just said, "Yes, I am."
Angejibu tu, ndiyo, mimi ni mkuu kuliko Yakobo.
But he didn't.
Lakini hakujibu hivyo.
He answered in a less direct way.
Alijibu kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja.
He says, "This water which Jacob brought for you,
Alimwambia kwamba maji haya ambayo Yakobo aliwapa yana manufaa,
it's helpful. In fact, you need it for your life.
mnayahitaji kwa ajili ya maisha yenu,
But you'll keep having to come back to this well.
lakini inawapasa muwe mkija mara kwa mara kuteka maji.
But I am able to give you something
Lakini mimi nina uwezo wa kukupa kitu ambacho ni cha milele,
which is eternal, something which you will not have to keep coming back for."
kitu ambacho hauhitajiki kuja mara kwa mara kukichukua.
So I want to notice three things in these verses.
Ningependa mgundue mambo matatu katika mistari hii,
Firstly, water is used as an example to teach us about our souls.
ya kwamba maji yanatumika kama mfano wa kutufunzia kuhusu nafsi zetu.
Secondly, how we tend to focus on the needs of the body more than the needs of the soul.
Pili, jinsi gani ambayo tunatumia muda mwingi kushughulikia mahitaji ya mwili wetu kuliko kushughulikia mahitaji ya nafsi zetu.
And then thirdly, this better water which Jesus is able to give.
Na tatu, maji yaliyo bora ambayo Yesu anaweza kutupa.
We know very well that water is a good thing.
Tunajua wazi kwamba maji ni kitu kizuri,
It's totally necessary for our bodies.
ni muhimu na ni cha lazima kwa miili yetu.
About 2/3 of your body is made from water.
Thuluthi mbili za mwili wako zimetengenezwa kwa maji.
When you take a drink of water,
Unapokunywa maji
it doesn't stay in your stomach only,
hayabaki tu kwenye tumbo lako.
but it goes everywhere in your body, right to the ends of your fingers and your toes.
Maji hayo yanaenda kila sehemu ya mwili wako, hata kwenye vidole vya mikono na miguu.
It enables your joints to work.
Maji hayo yanasaidia misuli yako kufanya kazi.
It enables your body to control its heat, temperature.
Maji hayo yanasaidia kwamba mwili wako uweze kudhibiti joto.
It keeps every single cell in your body alive.
Maji hayo yanasaidia seli za mwili wako kuwa hai.
And we are totally dependent on it.
Na tunayategemea maji kikamilifu.
And that's the reason why water, although it is very good, is not perfect.
Na ndiyo maana japo maji ni mazuri lakini sio makamilifu.
That's like a lot of things in our life.
Na ndivyo mambo mengi yalivyo katika maisha yetu.
Very good, but not perfect.
Ni mazuri lakini sio makamilifu.
It's not perfect because we depend on it completely.
Sio makamilifu kwa sababu tunayategemea kikamilifu.
And we understand that very well.
Na tunaelewa hilo vizuri sana.
Our bodies tell us when we need it.
Miili yetu inatuambia pale tunapohitaji.
And when we don't have enough of it,
Na tunapokuwa hatuna maji ya kutosha, tunateseka.
we suffer. So this is the negative aspect of water.
Ya kwamba hili ndilo jambo baya kuhusu maji.
We are totally reliant on it.
Ya kwamba tunayategemea kikamilifu.
If we lose about 10% of our body's water,
Mfano, ukipoteza 10% ya maji katika mwili wako, utakuwa mgonjwa sana.
we'll become very sick. And maybe 15% and we'll die.
Na ukipoteza kama 15% huenda hata ukafa.
And it's not just we humans.
Na sio sisi tu wanadamu,
Animals are the same,
wanyama vivyo hivyo na mimea, kila kitu kinategemea maji.
and plants. All of us depend on water. Some animals can go long time without water.
Wanyama wengine wanaweza kukaa muda mrefu bila maji.
Like the camel can go about 2 weeks or more without drinking at all.
Kama ngamia anaweza kukaa majuma mawili bila kunywa maji.
But it still depends on the water.
Lakini hata huyo ngamia anategemea maji.
And it will die if it does not get it.
Na atakufa asipopata maji.
Now, I'm not sure if you knew this already,
Sijui kama mlikuwa mnafahamu hili kabla.
but Jesus himself understood what it was to be thirsty.
Yesu mwenyewe alielewa maana halisi ya kuwa na kiu.
In John chapter 19,
Katika kitabu cha Yohana 19
in verse 28,
mstari wa 28,
Jesus knew that all things were now accomplished and the scripture being fulfilled, said, I thirst.
ya kwamba baada ya hali Yesu akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu.
So Jesus, the Son of God, knew what it was to be thirsty.
Ya kwamba Yesu mwana wa Mungu alijua maana halisi ya kuwa na kiu.
And the Apostle Paul tells us in two places,
Na Mtume Paulo anatuambia katika sehemu mbili
hungry and thirsty.
kuhusu njaa na kiu.
So this is the one major drawback of water.
Na hili ni jambo moja baya kuhusu maji.
Very useful,
Maji ni muhimu,
but it doesn't last.
lakini hayadumu.
You can't just drink water once.
Huwezi kunywa maji tu mara moja,
You've got to drink every single day.
inakupasa unywe kila siku.
And if you don't drink for 2 or 3 days, you're dead.
Na usipokunywa kwa siku moja au mbili,
In this kind of environment, you will die.
kwenye mazingira kama haya utakufa.
Now, what does Jesus mean?
Lakini Yesu anamaanisha nini?
Why is he talking about water?
Kwa nini ananena kuhusu maji?
He's showing us something about our souls.
Anatuonyesha kitu kuhusu nafsi zetu.
And he's telling us that our soul is like our body in this way,
Anatuambia kwamba nafsi zetu ni kama miili yetu katika njia hii,
in that it needs one thing
ya kwamba nafsi zetu zinahitaji kitu kimoja
in order that it may live.
ili iweze kuishi.
Without that one thing,
Bila kitu hicho kimoja haitaishi
it will not live and it will not prosper.
na wala haitafanikiwa.
And that one thing that our souls need
Na kitu hicho kimoja kinachohitajika na nafsi zetu
is a relationship with God.
ni uhusiano na Mungu.
And that's why he's using the word water to describe it.
Na ndio maana anatumia maji kuelezea.
We know well our reliance upon water.
Tunajua jinsi gani tunavyotegemea maji,
But he's telling us your soul also relies on something just like that.
Na anatuambia kwamba nafsi zetu zinategemea kitu fulani kama jinsi miili yetu inavyotegemea maji.
And that's that you are in a relationship with God.
Na jambo hilo ni kwamba uwe na uhusiano na Mungu.
The people of God
Watu wa Mungu
are always seeking after this relationship.
wamekuwa wakitafuta huo uhusiano.
If we look at Psalm 63, which is a psalm of David,
Tukiangalia Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 63
and verse 1,
mstari wa kwanza.
David says, O God, you are my God, I will seek you early. My soul thirsts for you, my body longs for you in a dry and thirsty land where there is no water.
Zaburi ya 63, Daudi anasema mstari wa kwanza, Ee Mungu, Mungu wangu, ninakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
So David was thirsty,
Kwa hiyo Daudi alikuwa na kiu,
but not his stomach that was telling him he was thirsty.
lakini sio tumbo lake lililomwambia kwamba ana kiu, ni nafsi yake,
It was his soul, and he thirsted after God himself.
na alikuwa na kiu ya Mungu mwenyewe.
The soul that you have needs God, or it will not live.
Nafsi ulionayo inamhitaji Mungu, la sivyo haitaishi.
Man cannot live by bread alone, but by the words that come out of God's mouth.
Mwanadamu hatoishi kwa mkate pekee, bali kwa neno la Mungu.
You are not only one part.
Ya kwamba wewe hujaumbwa ukiwa tu sehemu moja.
You are body,
Wewe una mwili,
but also you are soul.
pili una nafsi.
You can't see your soul, but it is there.
Huwezi kuiona nafsi yako, lakini unayo na ipo.
And that soul needs to be in a relationship with God.
Na nafsi hiyo inahitajika kuwa na uhusiano na Mungu.
Now, if I said to you that I've seen somebody who has not drunk anything for 3 days,
Mfano, nikikwambia kwamba nimemuona mtu ambaye hajanywa chochote siku 3,
but strangely enough, he doesn't feel thirsty at all,
lakini yeye hahisi kiu hata kidogo,
what would you think?
utafikiria nini?
One of two things.
Utafikiria mambo mawili.
Either he's very sick
Utafikiria kwamba mtu yule ni mgonjwa sana ama amekufa.
or he's dead. Only a dead person feels nothing completely.
Ni mtu tu aliyekufa ambaye hahisi chochote.
And we can safely say from the scriptures,
Na tunaweza kusema kutoka kwenye maandiko,
if you don't thirst for God,
usipokuwa na kiu ya Mungu,
if you have no desire to be in a relationship with God,
kama huna hamu ya kuwa na uhusiano na Mungu,
if you don't want to know God,
iwapo hutaki kumjua Mungu,
your soul is dead.
inamaanisha nafsi yako imekufa, huna uhai,
There's no life. You're in need of something which you don't have.
ya kwamba unahitaji kitu ambacho huna.
That's why Paul says to the church at Ephesus,
Na ndio maana Paulo analiambia kanisa la Efeso,
he said, you were dead in your sins.
anawaambia mlikuwa wafu katika dhambi zenu.
Their soul, you see, it was dead
Naona nafsi zao zilikuwa zimekufa katika dhambi,
in sin. But he says now, through the mercy of God,
lakini anawaambia, lakini sasa kwa kutokana na rehema za Mungu mmefanywa kuwa hai,
you have been made alive. And that's why you now seek after God.
na ndio maana mnamtafuta Mungu.
So Jesus is using the example of water,
Yesu anatumia mfano wa maji,
one that we can easily understand,
mfano ambao tunaweza kuelewa kirahisi,
to show us that our soul also needs something very much.
kutuonyesha kwamba nafsi zetu zinahitaji kitu sana,
And without that one thing,
na bila kitu hicho kimoja
our soul will die.
nafsi zetu zitakufa, hazitafanikiwa.
It will not prosper. Secondly then, we tend to focus on the needs of the body more than we do on the needs of the soul.
Pili, mara nyingi tunashughulikia mahitaji ya miili yetu na tunasahau nafsi zetu.
But the reason for this is quite clear.
Lakini sababu za hili linaeleweka.
Which of you have ever seen your soul?
Ni wangapi hapa wamewahi kuona nafsi zao?
You haven't.
Mmeziona? Hapana.
But it's there.
Lakini nafsi ipo, lakini haionekani.
But it's invisible. There's many diseases that you may get
Kuna magonjwa mengi ambayo unaweza kuyapata ambayo yanaweza kukuangamiza japo huyaoni.
that can kill you. though you never see them. Think of cancer.
Mfano saratani.
You can have a big tumor inside of you,
Unaweza kuwa na uvimbe mkubwa ndani yako, uvimbe ambao utakuua hatimaye,
which will eventually kill you. But you can't see it because it's inside.
lakini huwezi kuuona kwa sababu uko ndani,
The only way you'll see is by getting a picture.
na njia pekee ya kuona labda upigwe picha.
But with cancer and with these other diseases,
Na kwenye maradhi ya saratani na magonjwa mengine,
we know that we are sick by the symptoms that we see.
tunajua kwamba sisi ni wagonjwa kutokana na jinsi tunavyojihisi.
If you have a cancer in your stomach, for example,
Kama una saratani kwenye tumbo lako, unaweza kutoka damu, unaweza kuanza kutapika, unaweza kujihisi umechoka.
you may bleed, you may start vomiting, you may feel tired, and all of these symptoms will allow the doctor to say, we should have a look now inside and see what's going on.
Na ishara hizi zote zinamfanya daktari akwambie unahisi kuangaliwa kwa sababu ya mambo haya.
Now, this is exactly what you should do with your soul.
Na hivyo ndivyo unatakiwa kufanya kuhusu nafsi yako.
Take a look at your symptoms.
Angalia ishara hizi.
Are they the symptoms of somebody who is sick?
Je, zinaashiria mtu aliye mgonjwa
Or worse, dead?
ama mtu aliye mfu?
The symptoms of a soul that doesn't have any life at all.
Je, una ishara za nafsi ambayo haina uhai hata kidogo?
Is everything right between your soul and God?
Je, kila kitu kiko sawa kati yako na Mungu?
If not,
Ikiwa sio,
it's time for a picture.
inabidi aupigwe picha.
Have a look at God's word.
Angalia neno la Mungu.
See what he says.
Angalia Mungu anasema nini.
Compare a soul that is alive to your soul.
Linganisha nafsi iliyo hai uilinganishe na nafsi yako.
See what Jesus said.
Angalia kile ambacho Yesu anasema.
Is there any life or not?
Je, ndani yako kunao huo uhai au la?
Take a look, for example, at Galatians chapter 5,
Kwa mfano, angalia Wagalatia 5 ambapo tunaambiwa,
in which we are told about the symptoms of those people who are dead in their sins.
tunaonyeshwa ishara za mtu ambaye ni mfu katika dhambi.
From verse 19 to 21.
Ni Wagalatia 5:19 mpaka 21. Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
You see that very, very clearly.
Unaona hilo waziwazi.
It's a list of symptoms.
Kuna ishara hapa ambazo zimeorodheshwa.
Does your soul suffer from those kind of symptoms?
Je, nafsi yako ina ishara hizi?
There's something not right between your soul and God.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya nafsi yako na Mungu.
So we tend to ignore the things of our soul because we cannot see it.
Mara nyingi huwa tunapuuzia mambo yanayohusu nafsi zetu kwa sababu hatuioni hiyo nafsi.
But just as you don't ignore the symptoms of a disease,
Lakini kama jinsi ambavyo hupuuzii jinsi unavyohisi kuhusu kama we ni mgonjwa,
don't ignore symptoms of a bad soul.
usipuuzie ishara hizi za nafsi ambayo haiko sawa,
Because the Bible says these people will not inherit the kingdom of God.
kwa sababu Biblia inasema kwamba watu hawa hawataurithi ufalme wa mbinguni.
But there's another reason why we tend to focus on the body more than the soul.
Kuna sababu nyingine kwa nini tunashughulikia mahitaji ya miili yetu, tunasahau nafsi zetu,
And that's because we have a great enemy.
na ni kwa sababu tunaye adui mkubwa.
And although he is a great enemy,
Japo yeye ni adui mkuu,
to some of us, he doesn't seem like a great enemy,
kwa wengi wetu haonekani kama adui mkuu,
because he may tempt us with things that we like.
kwa sababu anaweza kutujaribu na vitu tunavyovipenda.
But Satan has one goal,
Lakini shetani ana lengo moja,
which is that you will neglect your soul and think only about your body.
na lengo lake kuu ni kwamba usahau nafsi yako, ushughulikie mahitaji ya mwili wako tu.
That's Why we read in the book of Hebrews,
Na ndio maana tunaposoma kitabu cha Waebrania,
chapter 2,
Waebrania 2
verse 3.
mstari wa 3,
How will we escape if we neglect this great salvation?
anasema kwamba katika mstari wa pili, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
You don't have to be a murderer to go to hell.
Hauhitaji kuwa muuaji ili uende jehanamu.
You just have to neglect your soul.
Unapaswa tu kupuuzia nafsi yako na wala usifikirie kuhusu nafsi yako.
Not to think about it. Just leave it for another day.
Iache tu kwa siku nyingine.
That's what Satan wants.
Hivyo ndivyo shetani anavyotaka,
And he'll do anything to stop you thinking about your soul.
na atafanya kila kitu akuzuie usiwaze kuhusu nafsi yako.
Jesus tells us in the parable that he will try to snatch the seed that is sown.
Yesu anatuambia katika mfano kwamba shetani atajaribu kunyakua mbegu inayopandwa
Even right at this moment,
hata sasa hivi,
Satan is going round picking out seeds so that they don't germinate.
ya kwamba shetani atajaribu anazunguka akichukua mbegu zile ili zisipate kuota.
He does not want you to think about your soul.
Hataki uwaze kuhusu nafsi yako.
If you go to sleep, he's happy.
Unapolala anafurahi, usiposikiliza anafurahia.
If you don't listen, he's happy. He will just do anything to stop you hearing the word of God
Atafanya chochote kukuzuia usisikie neno la Mungu
and to make you neglect the things of your soul.
na akufanye upuuzie mambo ya muhimu ya nafsi yako.
The Bible warns us about this.
Na maandiko yanatuonya kuhusiana na jambo hili.
It says a man may gain everything in the whole world but lose his soul.
Maandiko yanasema mwanadamu anaweza kumiliki kila kitu duniani, lakini aipoteze nafsi yake.
Then what profit has he got?
Na sasa hilo linamfaidi nini?
70 years, maybe 80 years,
Labda aishi miaka 70 au 80, aishi vizuri, alafu aende jehanamu milele.
living nicely, and then hell for eternity. We have the parable of the rich man and Lazarus
Tuna mfano kuhusu Lazaro na tajiri
in Luke chapter 16.
katika kitabu cha Luka 16.
There was a rich man
Kulikuwa na tajiri aliyekuwa akiishi maisha mazuri, wala hakuwajali masikini,
who lived a good life. He didn't care about the poor, neither did he care about his soul.
wala hata hakuijali nafsi yake.
The Bible tells us what he cared about.
Maandiko yanatuambia mambo aliyoyajali.
He thirsted for riches.
Alikuwa na kiu ya utajiri.
Many people try to satisfy their souls by physical things.
Watu wengi wanajaribu kuzitosheleza nafsi zao kwa vitu vinavyoonekana.
Even in church.
Hata kanisani.
Some of you come to church not because you want to know God,
Kuna baadhi yenu wanaokuja kanisani sio kwa sababu mnataka kumjua Mungu,
but you want things.
bali mnataka vitu kama mtu huyu.
That's just like this man. He tried to satisfy himself with physical things.
Alijaribu kujitosheleza na vitu vinavyoonekana.
But the Bible says,
Lakini Biblia inatuambia
your soul will not be satisfied apart from one thing only:
ya kwamba nafsi yako haiwezi kutosheka isipokuwa itoshelezwe na kitu kimoja tu, uhusiano wako na Mungu.
relationship with God. You will try your hardest with everything else, but it will not succeed.
Utajaribu kila kitu chengine, lakini hautafaulu.
This rich man, you see, he thirsted for riches all his life.
Tajiri huyu alikuwa na kiu ya utajiri maisha yake yote.
There was a beggar also
Kulikuwa na maskini
who tried to take from crumbs which fell from his table.
aliyekuwa anajaribu kuokota vyakula vinavyodondoka mezani pake, na alikuwa mgonjwa,
And he was sick, but he was a believer.
lakini alikuwa muumini.
So he died, he went to heaven, and he's there right now.
Kwa hiyo akafa, kaenda mbinguni na yupo huko mpaka leo hii.
If we can measure the time he's been there for some few thousand years.
Kama tutapima muda ambao yuko mbinguni ni miaka 2000 hivi iliyopita.
Where is this rich man now?
Je, huyu tajiri yuko wapi?
Hell tells us,
Jehanamu. Natuambia
I am tormented in this flame.
alikuwa akilia na kusema kwamba Anaumizwa, anateswa na moto huo.
In hell he lifted up his eyes, being in torment.
Maandiko anasema kwamba akiwa jehanamu motoni alitazama juu akiungua.
How long has he been there, if we can use our own time?
Je, amekuwa huko kwa muda gani?
Almost 2,000 years.
Kama miaka 2000 hivi.
How many years was he on the earth?
Aliishi duniani kwa muda wa miaka mingapi?
Less than 100.
Miaka ambayo hata haipiti 100.
And that 2,000 years is nothing.
Lakini miaka hiyo 2000 si chochote.
Not even another 20,000 years.
Yaani hata ikizidi miaka mingine 20,000,
That man will never ever get out of that place.
mtu yule hatawahi kutoka sehemu ile.
He begged that the poor man may come and give him some water in hell.
Alilia akiomba yule maskini ampe maji akiwa motoni.
But what did Abraham say?
Lakini Ibrahimu alisema nini?
He cannot come to you
Alisema hawezi kuja kwako
because there is a great chasm between us,
kwa sababu kuna shimo kubwa linalotutenganisha
which can never ever be bridged.
ambalo mtu hawezi vuka kutoka huku aje upande wa pili.
Now you know what it's like to be thirsty.
Mnajua kuwa na kiu ni nini?
You understand that?
Mnaelewa hilo?
Now imagine being thirsty for 2,000 years.
Hebu fikiria kuwa na kiu kwa miaka 2000
Never even a single drop of water.
bila hata tone moja la maji,
Wishing that you could die,
ukiwa unatamani ufe, lakini huwezi kufa,
but you can't. Because hell is not death.
maana jehanamu sio kifo,
It is eternal death.
ni mauti ya milele.
You will never cease to exist.
Hautawahi acha kuishi.
It is bad enough being thirsty for a few days.
Ni jambo baya kuwa na kiu kwa siku chache,
But those who go to hell are thirsty for eternity.
lakini wale wanaoenda jehanamu wanakuwa na kiu milele.
Don't neglect the need of your soul.
Usipuuzie hitaji la nafsi yako.
The need of water is very important.
Hitaji la maji ni muhimu,
But there is a much greater need even than that.
lakini kuna hitaji kuu zaidi kuliko hilo,
And that is that your soul is right with God.
ya kwamba nafsi yako iwe sawa na Mungu.
Do not rest until you know that that is true of you.
Usipumzike mpaka pale utakuwa umeridhika kwamba nafsi yako iko salama.
But Jesus says to this lady
Yesu alimwambia mwanamke huyu
that he is able to give her a much better water.
ya kwamba anaweza kumpa maji mazuri zaidi,
Now this was prophesied hundreds of years before.
ya kwamba hili lilitabiriwa miaka mamia iliyopita.
If you turn back to the book of Zechariah,
Tunapofungua kitabu cha Zekaria,
there's a prophecy of the coming of Jesus.
kuna unabii unaotolewa kuhusu ujio wa Yesu.
Chapter 13,
Zekaria 13 mstari wa kwanza
verse 1. In that day there will be a fountain opened to the house of David and to the inhabitants of Jerusalem for sin and for uncleanness.
inasema kwamba katika siku hiyo kutakuwa na mfereji.
Verse 1.
Verse 1. Katika siku hiyo katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemchemi kwa dhambi na kwa unajisi.
And Jesus comes and speaks to this lady
Yesu atakuja naye akaongea na mwanamke huyu
and says, I am that fountain.
na anasema kwamba mimi ndiyo hiyo chemchemi hiyo,
I am the one who is going to fulfill that prophecy.
mimi ndiye nitakayetimiza unabii huu.
He is able to clean the soul
Anaweza kuitakasa nafsi kwa njia mbili,
in two ways: by forgiving sin
kwa kusamehe dhambi
and by cleansing the soul.
na kwa kuitakasa nafsi.
It is able, this water,
Maji haya yanaweza
to make your soul to live
kufanya nafsi yako iishi
and to satisfy it
na kuiridhisha milele,
forever. Something that water can never do.
kitu ambacho maji hayawezi.
And it's something also that Your works will never be able to do.
Na ni jambo ambalo kazi zako haziwezi kuifanya.
Your works will never be able to satisfy your soul.
Matendo yako hayawezi kuiridhisha nafsi.
What will satisfy it
Kitakachoiridhisha nafsi yako
is if you know that it is clean.
ni iwapo utajua kwamba nafsi yako ni safi.
You know that it has been washed.
Utajua kwamba imetakaswa,
That your sin is as far away from you as the east from the west.
ya kwamba dhambi yako imeondolewa mbali nawe kama mashariki ilivyo kutoka kwenye magharibi.
And Jesus says, you'll get that water through me.
Naye Yesu anasema kwamba maji hayo mtayapata kupitia kwangu.
There's a difference between the water of Jacob and the water of Jesus.
Kuna tofauti kubwa kati ya maji ya Yakobo na maji ya Yesu, na ni rahisi.
And it's simple. Whoever drinks of the water that I give him will never again thirst.
Yule atakayekunywa maji ambayo Yesu atampa hatawahi kuona kiu kamwe.
In other words,
Kwa maneno mengine,
what Jesus can do for somebody
kile ambacho Yesu anamfanyia mtu
is to forgive them totally and forever,
ni kumsamehe kikamilifu na milele,
to make their soul instantly right with God.
kufanya nafsi zao ziwe sawa na Mungu, na anaweza kufanya hilo kwako wewe leo.
And he can do that to you today. You are able to be changed
Unaweza kubadilishwa
through Jesus Christ.
kupitia kwa Yesu Kristo.
You'll notice that it is not only a well that Jesus describes as,
Utakumbuka kwamba Yesu hakuelezea tu kwamba ni kisima,
but it's a spring of water.
bali ni chemchemi ya maji.
I'm not sure if there's any of those in this area, but there is one in Kwale that I know of.
Sijui kama eneo hili kuna chemchemi, lakini anajua chemchemi moja iliyo Kwale.
But the difference between them is very great.
Lakini tofauti iliyopo kati ya kisima na chemchemi ni kubwa,
A dam is useful
ya kwamba bwawa ni muhimu, maana linaweza kuhifadhi maji,
because it can hold water, but it doesn't produce any water.
lakini bwawa halitoi maji yoyote.
And so we rely on the rain to fill it.
Kwa hiyo tunategemea mvua ijaze bwawa,
But a spring is totally different.
lakini chemchemi ni tofauti,
It comes from deep underground,
ya kwamba maji yanatoka chini
where there is a lot of water.
ambako kuna maji mengi,
And the spring just keeps coming and coming. You can never run out.
na chemchemi hutoa maji na maji hayo hayawezi kuisha.
And that's what Jesus says.
Na hivyo ndivyo Yesu alivyosema
The forgiveness that I give
ya kwamba msamaha ninaoutoa unakaa hivyo,
is like that. It is total and complete.
ni msamaha ambao ni mkamilifu, ni msamaha ambao hauishi, ni msamaha wa milele,
Never runs out. It's forever. The supply of water is as much as the thirst.
ya kwamba kiu yenyewe na maji yenyewe vinalingana.
Now, I hope there are maybe some of you
Na tarajia kuna baadhi yenu
who want this water.
wanaotaka maji haya,
You want a real relationship with God.
mnataka uhusiano wa uhalisi na Mungu.
You want to know that your sins are forgiven.
Unataka ujue kwamba dhambi zako zimesamehewa.
How do you get it?
Unapataje?
What do you have to do to get this water of life?
Unatakiwa ufanye nini ili upate maji haya ya uzima?
Turn forward to chapter 7,
Fungua mlango wa 7 kitabu hicho cha Yohana,
verse 37 and 38.
mstari wa 37 na 38.
In the last day, the great day of the feast, Jesus stood up and cried, saying, If any man thirst, let him come to me and drink. He that believes on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. This he spoke of the Spirit, which those who believe on him should receive. For the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu Alikuwa hajatukuzwa.
Did you get that?
Umeona hilo?
The person who may have this water of life,
Yule atakayepata maji haya ya uzima,
the person who may have a right relationship with God,
mtu yule ambaye atakuwa na uhusiano wa kisawasawa na Mungu,
the person who wants a soul cleansed from sin,
yule anayetaka nafsi yake itakaswe, anaweza kupata iwapo wanaona kiu.
may get it if they're thirsty. If you thirst for God,
Iwapo una kiu ya Mungu, unaweza kuyapata maji haya.
you may have it. And how you will get it?
Na utayapataje?
By believing.
Kwa kumwamini.
He that believes on me
Yeyote amwaminie Kristo
shall have this water flowing out of him.
atapata maji haya yakitiririka,
It won't even benefit you only, it will benefit others.
ya kwamba maji hayo hayatakufaidi wewe tu, bali yatawafaidi na wengine.
And more than that,
Na zaidi ya hilo,
you'll not pay a single shilling for it.
hutalipa senti hata moja.
If you go to the dam at Maledi,
Ukienda kwenye bwawa lile la Maledi,
I understand you have to pay 5 shillings for a jerrycan.
naelewa kwamba unatakiwa ulipe shilingi 5 kwa mtungi,
But this eternal life
lakini uzima huu wa milele
is much better than a jerrycan of water.
ni muhimu kuliko mtungi mmoja wa maji,
And it's totally free.
na haulipi chochote.
Turn to Revelation chapter 22,
Fungue kitabu cha Ufunuo 22
verse 17.
mstari wa 17.
The Spirit and the bride say, Come. Let him that hears say, Come, and let him that is thirsty come. And whoever wills, let him take of the water of life freely.
Na Roho na bi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
You may know eternal life even today.
Unaweza kupata uzima wa milele hata leo, ni bure.
Totally free, without any works and without any money,
Hauhitaji kufanya kazi zozote wala kulipia kwa pesa.
by simply obeying the Lord Jesus, by believing in him.
Lako tu ni kumtii Bwana Yesu kwa kumwamini yeye.
You'll notice that this woman was not a good woman.
Unafahamu kwamba mwanamke huyu hakuwa mwanamke mzuri.
Jesus said to her, I know that you have had 5 husbands.
Yesu alimwambia kwamba ninafahamu kwamba umekuwa na wanaume watano.
She was a sinner.
Alikuwa mwenye dhambi,
But her character, her bad character, was not a hindrance.
lakini tabia yake mbaya haikuzuia.
As bad as you may be,
Unaweza ukawa mbaya sana,
as sinful as you may have been,
unaweza kuwa umetenda dhambi nyingi sana.
if you come to Jesus for the water of life,
Ukija kwa Yesu ili upate maji haya ya uzima,
all manner of sin is able to be forgiven.
dhambi zote za aina yoyote zinaweza kusamehewa.
Why won't you come and drink of this fountain?
Kwa nini usije unywe maji haya ya uzima?
What is it that hinders you from taking of the water of life?
Ni kitu gani kinakuzuia wewe kuja kunywa maji haya ya uzima?
Are you not yet thirsty for God?
Je, huna kiu ya Mungu?
Or is it that you are thirsty
Ama una kiu
and you have not known where to turn?
lakini ulikuwa hujui ugeukie wapi?
There will not be any other thing that will satisfy you
Hakuna kitu kingine chochote kitakacho kutosheleza isipokuwa kumjua Mungu kwa njia ya Kristo Yesu, unapomwamini yeye.
apart from knowing God through Jesus Christ, by believing in him. I'll close with Revelation chapter 21,
Nitamalizia kwa kusoma Ufunuo 21 mstari wa 6 mpaka 8.
verse 6 to 8. You'll notice those that live forever
Utagundua kwa wale wanaoishi milele
are drinking of the fountain of life.
wanakunywa kutoka kwenye kisima cha uzima,
But those who die as unbelievers
lakini wale wanaokufa kama wasioamini
are described as being burned with fire
wanaelezwa kama wale wanaoungua motoni milele.
forever. He said to me, It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will give to him that is thirsty of the fountain of the water of life freely. He that overcomes shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearfully unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Ufunuo 21:6-8 inasema, akaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Every single one of us will spend our eternity in one of two places.
Kila mmoja wetu hapa ataishi milele sehemu moja kati ya sehemu hizi mbili.
And there will only be one difference between those who are in heaven and those who are in hell.
Na kuna tofauti moja kati ya wale walio motoni na wale ambao wako mbinguni.
One group will have drunk of the water of life
Kundi moja litakuwa limekunywa maji ya uzima
by believing and trusting in the Lord Jesus.
kwa kumwamini Kristo Yesu,
The fountain has been opened for sin and for uncleanness.
ya kwamba chemchemi hiyo imefunguliwa kwa ajili ya dhambi na uchafu.
And if you are thirsty,
Na iwapo una kiu, njoo unywe maji haya.
come and drink.